The eagle anointing is coming upon you.
Ule upako wa tai unashuka juu yako.
Your amen is not powerful.
Amina yako haina nguvu.
I say your amen is not powerful.
Bado haina nguvu amina yako.
Your amen is not powerful.
Bado haina nguvu.
Your amen is not powerful.
Bado haina nguvu.
Your amen is not powerful.
Bado haina nguvu.
Sound man, sound engineer, today, don't disturb my sound.
Ndugu yangu wa sauti pale leo, naomba usiguse maiki yangu.
Amen.
Amina.
So, are we together?
Tuko pamoja.
The fire I came with this morning is a very dangerous fire.
Moto ambao niko nao asubuhi ya leo ni moto wa hatari sana.
Yes, this morning, one of my old men appeared to me.
Asubuhi hii, mmoja wa wazee wangu amenitokea.
Yesterday, the same old man appeared to me.
Jana yule mzee pia alinitokea.
3 days ago, the same old man appeared to me.
Siku tatu zilizopita mzee huyo huyo amenitokea tena.
And when I begin to see this old man, I know the fire is coming.
Nilipoanza kumuona huyu mzee, nikajua moto umeanza kuja.
There is a fire that is coming upon you today.
Uko moto unaoshuka juu yako leo,
And the eagle anointing will come upon you.
na ule upako wa tai utashuka juu yako.
When you go back home, that fire
Ukirudi nyumbani, huo moto
will chase out poverty out of your life.
utafukuza umasikini maishani mwako.
Your amen is not powerful.
Bado amina yako haina nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah. So, you see, sometimes when I know some of you, your mind is telling you, is it not Kelly Bright?
Unajua wakati mwingine wengine wanasema, kwani huyu sio Kelly Bright tunayemjua?
Ah, we know Kelly Bright.
Tunamjua sisi Kelly Bright.
The Kelly Bright you are seeing is a different one.
Unayemuona hapa ni mwingine kabisa.
You have not seen me before.
Bado haujaniona kabisa.
I'm telling you the truth.
Nakwambia kweli.
The one you knew before, that one is dead.
Yule uliyemjua kipindi kile, yule amekufa tayari.
This one.
Huyu unayemuona hapa,
Ah. Praise God.
Bwana asifiwe.
So one eagle
Kwa hiyo tai mmoja anatosha.
is all. A whole country needed only one
Unajua nchi nzima ilimhitaji mmoja tu
to bring them out of poverty,
kuwatoa katika ule umaskini wao, kuwatoa kule Misri.
to bring them out of Egypt. So you see, without an eagle in your family,
Bila kuwa na tai kwenye familia yako, familia yako itakuwa kwenye kifungo.
your family will be in bondage. Without an eagle in your family,
Bila tai kwenye familia yako,
even without an eagle in a church,
hata bila tai ndani ya kanisa, bado ni hatari kubwa.
it is too dangerous. Let me ask you a question.
Ngoja nikuulize swali.
If you buy a bicycle,
Kama ukinunua baiskeli,
will you do insurance for your bicycle?
je, utaitafutia bima ya baiskeli yako?
It's not necessary.
Sio ya muhimu sana.
You don't do insurance for bicycle.
Hauhitaji kuwa na bima ya baiskeli.
But if you are driving a powerful car,
Ila kama unaendesha gari la hatari, kama gari la askofu wangu pale, unahitaji kuwa na bima.
like my bishop's car, you need insurance. Are you listening to me? The prophetic anointing, the eagle anointing is your insurance system from heaven.
Mnanisikiliza? Ule upako wa kinabii, ule upako wa tai ndiye bima yako kutoka mbinguni.
I am the insurance agent of God.
Mimi ni wakala wa bima wa Mungu.
And I came to insure your family.
Nimefika hapa nipatie bima familia yako.
I brought insurance from heaven. Hey, the guy at the sound, you see, sound engineers, there is only one problem everywhere in the world.
Nimeleta bima kutoka mbinguni. Ndugu yangu pale, kuna shida moja dunia nzima.
When you start talking, they will start turning, turning, turning.
Ukianza kuongea wanaanza kugeuza pale tena.
Don't turn this thing.
Usishike tafadhali.
Don't turn this thing. If you turn this thing again.
Ukishika tena mic yangu.
Amen.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
So what exactly is the eagle anointing?
Upako wa tai ni nini?
So in chapter 26, you find out that they are on a journey and there is one man.
Sura 26, wapo katika safari na kuna mtu mmoja.
The man said, I can see that this journey we are going to, there will be a problem.
Yule mtu akasema, ninaweza kuona safari hii tunayoiendea patakuwa na shida.
Bishop, the man said, this journey we are going to Italy, I can see that there is going to be a problem.
Askofu, yule mtu alisema, safari hii tunayoendea kule Italy, mimi naona kutakuwa na tatizo huko.
Then there were some big men.
Hapo palikuwa na watu wakuu,
There were some scientists.
kulikuwa na wanasayansi pale.
There were some doctors.
Kulikuwa na madaktari pia, kulikuwa na wanasheria,
There were some lawyers. And there were some bankers.
kulikuwa na watu wa benki pia, kulikuwa na wanajeshi vile vile,
And there were some soldiers. And there were some DCI.
kulikuwa na watu hawa pia,
There were many people.
kulikuwa na watu wengi wakuu, watu wakuu, wanawake wakuu.
Big men. Big women. And they said to the captain,
Nao wakasema, wakamwambia yule captain, nahodha,
this man is a prisoner.
huyu mtu ni kwanza ni mfungwa wetu, hawezi kutushauri chochote, hebu achana na maneno yake.
He cannot advise us. Ignore him. You see, some of you sitting here,
Wengine tumekaa hapa,
you have no idea how powerful you are.
haujui kabisa ulivyo na nguvu kiasi gani.
There is something inside you called the prophetic anointing.
Kuna kitu ndani yako kinaitwa upako wa kinabii.
After today, those who are looking down on you, that prophetic anointing will come alive.
Baada ya leo, wale ambao wanakudharau wewe, huwa upako wa kinabii utakuwa hai tena, utakuwa hai, utainuka juu.
It will come up. It will come alive. Are you listening to me?
Unanisikiliza?
The big men, they say, let's go, let's go, let's go.
Wale watu wakuu wakasema tuendelee kwenda, twende, achana na huyu mtumwa,
Forget this young man. Forget these jobless people.
achana na hawa watu ambao hawana ajira.
But they did not know that Apostle Paul was not a small man.
Lakini wao hawakujua kwamba Mtume Paulo hakuwa mtu mdogo, wala hawakujua
They did not know that the God of this man called Apostle Paul,
kwamba huyu Mungu wa Mtume Paulo
he was the God of the eagles.
alikuwa ni Mungu wa tai.
In the book
Kwenye kitabu
of Philippians, chapter 4, from verse 19, Apostle Paul said, my God
cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 19, Mtume Paulo hapa anasema, Mungu wangu
shall supply.
atawapatia.
What he's trying to say is that there are some people, mathematics is their God.
Anachokisema hapa ni kwamba kuna baadhi ya watu hesabu ndio Mungu wao.
There are some people, witchcraft is their God.
Kuna watu wengine uchawi ndio Mungu wao.
There are some people, medicine is their God.
Kuna watu wengine dawa ndiyo Mungu wao.
What they learned from school is their God.
Walichojifunza shuleni ndiyo Mungu wao.
But as for me, my God, my God, my God.
Lakini mimi Paulo, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu,
Our God is not the God of science.
Mungu wetu sio Mungu wa sayansi,
He is the one who created the science.
ndio aliyeumba hiyo sayansi.
Our God is not a wood.
Mungu wetu sio mbao, sio fimbo,
It's not a stick. It's not this carpet.
sio hili kapeti naliona hapa.
There are some people, they go to the forest and they cut a tree.
Kuna watu wengine wanaenda kule msituni, wanakata mti,
They make it eyelashes.
wanachonga vitu pale, wanachonga mdomo, lakini ule mdomo hauwezi kusema.
They create a mouth, but the mouth cannot talk. They create the eyes, but the eyes cannot see.
Wanatengeneza macho, yale macho yaoni.
There are some people, they go to school, they study science, and that science has become their God.
Pia kuna wengine wanaenda shule, wanasoma sayansi, na hiyo sayansi imekuwa Mungu wao.
But Apostle Paul said, my God, my God, my God.
Mtume Paulo anasema, Mungu wangu mimi, Mungu wangu, Mungu wangu.
Today I came to introduce my God to you.
Leo nataka nikutambulishe Mungu wangu kwako.
Apostle Paul said,
Mtume Paulo anasema
all these things, I count them as dung.
mambo yote haya ninayaona kama mavi,
I count them as nothing.
ninayaona kama si kitu.
Listen, in the presence of adversity,
Sikiliza, katika ule uwepo wa upinzani,
all those things you learned from school,
yote ambayo unajifunza shuleni yatakuwa si kitu.
they will be nothing. In the presence of cancer,
Katika uwepo wa saratani,
even the one who is a doctor,
hata yule ambaye ni daktari wa hiyo kansa,
that thing you are holding is nothing.
ile kitu ambayo umeshika pale inakuwa sio kitu tena.
In the presence of problems, God wants us to move from the carnal things and enter into the spiritual things.
Katika uwepo wa matatizo, Mungu anataka sisi tusogee katika sehemu ya mambo ya mwili, tuingie kwenye ulimwengu wa roho.
God wants us to leave behind, like Apostle Paul, the things we have learned.
Mungu anataka sisi tuyaache mbali kama Mtume Paulo mambo tuliyojifunza.
Am I saying that you should not go to school?
Je, nasema kama msiende shule?
That is not what I am saying.
Hapana, sisemi hivyo.
I am a student.
Mimi pia ni mwanafunzi.
I am still going to school.
Bado ninasoma.
Amen.
Amina.
But you must learn that only God
Lazima ujifunze kwamba ni Mungu pekee ndiye Mungu.
is God. Do you understand?
Je, mmeelewa hiyo?
Are we together?
Tuko pamoja.
So Apostle Paul,
Mtume Paulo
he told them, I can see danger.
akawaambia, mimi naona tatizo.
This journey is not going to help us.
Hii safari tunayoiendea haitatusaidia kitu.
Science will tell you
Sayansi itakwambia
that you should go.
kwamba lazima uende.
In fact,
Lakini pia
they came to a place and the people look at the signs
walifika mahali watu wakaiangalia ile sayansi,
and they said the signs are good
wakasema sayansi ni nzuri,
because the weather was good.
maana hali ya hewa ilikuwa nzuri,
The weather was calm.
hali ya hewa ilikuwa imetulia.
Bishop, do you know something?
Askofu, unajua kitu?
There was a war in Liberia.
Palikuwa na vita kule Liberia.
How many of you know Liberia?
Wangapi tunajua nchi ya Liberia?
2 weeks to the war,
Wiki mbili kufikia hivyo vita, kila kitu kilikuwa na utulivu.
everything was calm. There was no sign
Hapakuwa na ishara yoyote kwamba patakuwa na hatari.
of danger. It takes the eagle, only the eagle,
Inachukua tu tai peke yake
to be in China
aweze kuwa kule China
and see danger in America.
na aone hatari kule Marekani.
Science cannot do it.
Sayansi haiwezi kufanya hivyo.
Mathematics cannot do it.
Hesabu haiwezi kufanya hivyo.
Your husband cannot do it.
Mume wako pia hawezi kufanya hivyo.
Your wife cannot do it.
Mkeo hawezi kufanya hivyo.
It is time for us to put all those things aside when it comes to seeking God.
Ni wakati wetu sasa kuweka mambo haya yote pembeni. Ikija kwenye kumtafuta Mungu,
Those things are not so. We are gods. Those things must not become our God.
sisi pia ni miungu. Hayo mambo yasifanyike miungu kwetu.
In fact, you are powerful more than even everything you learned from school.
Wewe mwenyewe una nguvu kuliko mengine ambayo umeyasoma shule.
Amen.
Amina.
So, few minutes, few hours, few days to the journey, everything was okay.
Dakika chache tu, masaa machache, siku chache kwenye ile safari, mambo yote yalikuwa sawa.
Then Apostle Paul said,
Mtume Paulo akasema,
an angel of the Lord stood before me and told me that this journey we are going to is going to be problem.
malaika wa Mungu amesimama mbele yangu akaniambia ya kwamba safari mnayoiendea itakuwa ni hatari.
The people said, no.
Wengine wakasema hapana, sisi ni watu
We are people who can read the signs.
tunaweza kusoma hizi ishara.
And the eagle says, there is danger.
Na tai anasema kuna hatari,
And they ignored him.
lakini bado wakampotezea.
They took the journey.
Wakaendelea na safari yao, wakaendelea kwenda, na shida ikaanza sasa.
They started going. And the trouble started. And the trouble started.
Shida ikaanza, shida ikaanza, na shida ikaanza.
And the trouble started. And the trouble started. In that same trouble,
Katika shida hiyo hiyo
the eagle stood up again.
tai akasimama tena.
Mama, you know something?
Mama, unajua kitu?
When the eagle was telling them there is trouble on the way, they ignored.
Alivyokuwa anawaambia vile yule tai kama kuna shida tunapoenda, walimpotezea.
But when the trouble came, now they were ready to listen.
Lakini shida ilipofika, walikuwa tayari kusikiliza.
Now they were ready to listen.
Walikuwa tayari kusikiliza.
Listen to me carefully.
Sikiliza kwa makini.
There are some people, when they see you praying, makata kata kata, ma, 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 and they are laughing at you.
Kuna watu wakiona unaomba herebosakata shikalamayata, wanakucheka kila siku.
Every day, you are going to church and they are mocking you.
Unaenda kanisani na wanakudharau, wala hawajui wewe ndiyo sababu
They don't even know that you are the reason why there is no problem in the house.
hakuna shida kwenye hiyo nyumba unayokaa.
You don't have money like them. Look at me.
Niangalie.
Some of you sitting here, your wife is the reason why you are not having, they have not sacked you from the job yet.
Wengine tumekaa hapa, mke wako ndiyo sababu hujafukuzwa kazi mpaka leo ulivyo hapa.
Your wife may not be as powerful, or she may not even go to school like you.
Mke anza kama hana elimu au labda hana nguvu kama wewe.
As for me, it was my grandmother.
Mimi hapa ni kama ilikuwa ni bibi yangu.
Every day she's on her knees.
Kila siku alipiga magoti.
Because when we were young, we were stubborn.
Tulivyokuwa dogo tulikuwa watundu sana.
All kinds of problems.
Kila aina ya shida.
And they will arrest, they will beat other people.
Wangewachapa wengine, lakini ikija kwangu mimi huwa ninachomoka tu.
But when it comes to me, I will escape. It is now I understood that the prayers of my grandmother, the prayers of that old woman,
Ili ni sasa nikaelewa maombi ya bibi yangu, maombi ya yule mama mzee sana, ni baada ya leo waliokuwa wanakudharau watakuja wakutafute.
after today, those who were ignoring you, they will come looking for you. They ignore this sound.
Wakampotezea hii sauti.
Can you add some bass?
Hebu niongezee bezi kidogo.
This one is only those ones I'm hearing. Add some bass, eh?
Niongezee bezi kidogo.
You are making me sound like a lady. Are you ready for the eagle anointing?
Mko tayari kwa ajili ya upako wa tai?
Some of us here, you have been serving your family
Wengine wetu hapa umekuwa unatumikia familia yako kwa miaka 15.
for 15 years. And because you don't have money, they think you are nobody.
Kwa sababu tu hauna fedha, wanadhani wewe sio kitu.
Now, there is an aspect of the eagle anointing
Lakini sasa kuna kisehemu cha upako wa tai ambacho kinaleta pesa.
that brings money. Anointing without money brings annoyance.
Upako bila fedha unaleta machukizo.
The reason why people ignore you in the office
Kwa nini watu wanakudharau ofisini?
is because you have anointing, but you don't have money.
Ni kwa sababu ni kweli una upako lakini huna pesa.
That is about to change.
Hiyo inakwenda kubadilika leo.
I said that is about to change.
Hiyo inakaribia kubadilika.
You see this organist over here?
Unajua wewe anaipiga chombo hapa.
If God sent you $1 million,
Wanapotuma milioni 1 na dola milioni 1.
my God. Are we together?
Tuko pamoja.
So this whole week, you are going to spend time with me.
Kwa hiyo juma hili lote nitakwenda kutumia muda wako na mimi.
And that anointing will come upon you.
Huo upako utashuka juu yako.
That grace will come upon you.
Hiyo neema itashuka juu yako.
Amen.
Amina.
Now let's talk. Let's do this now and we close, because I only came to introduce myself today.
Nimekuja leo kwa ajili tu ya utambulisho.
Now,
Sasa
in the next chapter,
katika ile sura inayofuata
we see a situation
tunaiona hiyo hali
where they were escaped after all the trouble
walipokuwa wanatoroka baada ya shida yote,
by the same anointing.
kwa upako ule ule
It was the prophetic anointing.
ulikuwa ni upako wa kinabii.
Okay, let me put it this way.
Ngoja niiweke hivi.
One of the benefits of the prophetic anointing
Moja ya faida ya upako wa kinabii
is prophetic warnings.
ni kwamba unapewa onyo la kinabii.
Warning.
Unapewa maonyo.
Warning.
Unapewa onyo.
Warning.
Onyo.
Bishop, you know, there was a time that God would speak to Jeremiah,
Askofu, kuna wakati Mungu angesema na Yeremia, angesema na Ezekieli, angesema na Isaya
speak to Ezekiel, speak to Isaiah, and tell the men
na kuambia
of the city that this thing you are doing,
watu wa mji ule kwamba jambo hili unalolifanya
you will go into slavery.
utaingia utumwani, mtakuwa watumwa kwa miaka mingi.
You will become slaves for many years. God will warn them.
Mungu angewaonya.
And that is the way I am.
Hivyo ndivyo mimi nilivyo.
I don't start warfare easily.
Huwaga sianzagi vita kwa haraka,
But you see, when I start, I don't stop.
lakini nikianza huwa siachi.
Yeah, I can forgive you for a long time.
Nitakusamehe kwa muda mrefu sana.
I can look at you for 10 years.
Naweza tu kuangalia hivi hata kwa miaka 10 na kuangalia tu,
I will not fight you.
sitapambana na wewe.
When I begin to fight you, I will begin to fight you when everything is okay.
Ila nikianza kupambana na wewe, nitapambana na wewe wakati mambo yako yote yakiwa sawa.
That is how God is.
Ndivyo alivyo Mungu.
When you think everything is okay, then God will begin to fight you
Ukidhani mambo yote yako sawa, ndipo Mungu ataanza kupambana na wewe
for the things which he warned you.
kwa ajili ya mama ambaye tayari alikuwa amekwisha kukuonya.
And you are wondering, what have I done?
Na utashangaa, kwani nimefanya nini?
I thought we are okay.
Nilidhani tuko sawa.
That is how God fights.
Ndivyo Mungu anavyofanya.
So prophets, we don't start warfare.
Kwa hiyo nabii hatuanzage vita.
The reason why I don't start warfare is that if I decide to fight you, even if you stand on the pulpit of the archbishop, I'll get you.
Sababu kwa nini mimi sifanyi vita ni hii: nikiamua kupambana na wewe, hata ukisimama katika madhabahu ya askofu mkuu kiasi gani,
Yeah. Even if you hide on the president's bed, I'll get you.
hata ukisimama nyuma ya rais bado nitakupiga.
You see, the prophetic anointing does not know any limitation.
Unajua upako wa kinabii hauna mipaka yoyote.
Even if you go to America,
Hata ukienda Marekani kule,
the prophetic anointing can chase you there.
upako wa kinabii utakufukuza kule uliko.
Even if you run to China, God is there.
Hata ukienda China, Mungu naye yupo kule.
So when God is warning you, this thing you are doing, stop it.
Mungu anapokuonya, jambo hili unalolifanya liache tu, liache kweli.
Stop it. So God does not wake up and start fighting. Satan is like that. Satan will just wake up and start fighting.
Adui ataamka na kuanza kupigana na wewe tu, lakini Mungu hapigani hapo kwa hapo.
But God does not fight that way. One of the reasons why God will give you many warnings is because
Sababu kwa nini Mungu atakupatia maonyo mengi hivyo?
when he starts, he does not stop.
Mungu anapoanza, Mungu huwa haachi.
Do you understand?
Unanielewa?
When God starts, he does not stop.
Mungu anapoanza huwaga hamalizi.
You see, those people who have been fighting you, this week, when we start, we will not stop.
Watu ambao wanakukaribisha wewe wiki hii, tutakapoanza hatutamaliza.
They will have nowhere to hide.
Watakuwa hawana sehemu ya kujificha.
The whole of the week, it will be fire after fire.
Wiki nzima itakuwa ni moto baada ya moto, moto baada ya moto.
It will be fire after fire. Some people are not excited.
Watu wengine hawana shauku ya kusikia.
Are you getting me?
Je, mnaelewa?
When we start, we don't stop.
Tukianza hatumalizi.
That is how eagles are.
Ndivyo tai walivyo.
That is the reason why God gives us warnings.
Kwa sababu Mungu waga anatupatia maonyo.
Stop it.
Anasema acha, acha hiki, acha na hiki, acha.
Stop it. Stop it. Stop it. All those who have refused to stop,
Wote ambao wamekataa kusikia sauti hiyo wameishia sehemu mbaya sana leo.
they have entered the wrong place today. Amen.
Amina.
Are you ready to pray?
Je, uko tayari kuomba?
Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
Rise up.
Simama kwa miguu yako.
Bishop, I saw a vision.
Askofu, niliona maono.
In my vision,
Katika yale maono,
the reason why I am preaching this is because
sababu kwa nini ninahubiri hii ni kwa sababu
one of the major gifts
moja ya karama
of the eagle prophet,
ya nabii tai,
because when it comes to prophet, there are different types of prophets.
ikija kwenye unabii, kuna aina mbalimbali za unabii.
It's not everyone who can see that is an eagle,
Sio kila anayeweza kuona ni tai,
because every bird can see.
maana kila ndege anaweza kuona.
Every bird can see.
Kila ndege anaweza kuona.
Every bird
Kila ndege angani anaona, anaweza kuona.
can see. In fact, every animal can see.
Kila mnyama anaona.
But there is something special about the eagle.
Kuna kitu cha kipekee kuhusu huyu tai.
There is a gift called discerning of spirits.
Kunayo karama inaitwa kupambanua roho.
If you don't have this gift, you're not a prophet.
Kama hauna karama ya kupambanua roho, basi wewe sio nabii.
You are a prophetic gift.
Wewe una kipawa tu cha unabii, na hakuna shida kwenye hilo.
And there is nothing wrong with that. This week, what I want to impart to you
Katika wiki hii ninachotaka kuiachilia juu yako ni hii karama.
is this gift. You see, the gift of prophecy
Unajua hichi kipawa cha unabii
tell you what is ahead.
kitakwambia kile ambacho kinakuja kesho yake.
Do you understand?
Je, unanielewa?
The gift of word of wisdom
Aha, karama ya neno la maarifa
also tells you what is ahead.
pia kinasema yaliyoko mbele,
But that one makes it specific.
lakini kinachofanya kiwe uhakika zaidi
It can tell you that in the month of June,
itakwambia kama katika ule mwezi wa 6, tarehe 12 mwezi wa 6,
on the 12th of June, this and this and this will happen.
jambo hili linakwenda kutokea kwako.
It is specific.
Hiyo imekuwa ni maalum kabisa.
The gift of prophecy is general.
Karama ya unabii ni ya ujumla.
It can tell you that tomorrow about this time.
Inaweza kusema kesho wakati kama huu.
Okay, see, so there's a slight difference between word of wisdom and prophecy.
Kuna tofauti kati ya neno la hekima na unabii.
They all talk about the future,
Yote yanaongelea mambo ya mbele, lakini moja linakuwa maalum kabisa.
but one is precise. You understand?
Unanielewa?
The gift of word of wisdom is not God who is speaking.
Ile karama ya neno la hekima sio Mungu anayelisema,
It is some man, it's a man who is seeing.
ni mtu anayeliona.
But the gift of prophecy, it is God who is speaking.
Lakini ile karama ya unabii ni Mungu anayetamka na hakuna awezaye kubadilisha.
And nobody can change it. So if God says that a virgin will give birth,
Mungu anasema kama bikira anakwenda kuzaa mtoto, hilo sio neno la hekima, huo ni unabii.
that is not word of wisdom. That is prophecy. So if I tell you that tomorrow Arsenal will play against Juventus and Arsenal will score 3 goals, that is not prophecy.
Nikisema kesho Arsenal na Juventus watacheza, Arsenal atafunga magoli 3, huo sio unabii, hilo ni neno la hekima, inaweza kubadilika.
That is word of wisdom. It can be changed. But if I tell you that God says, that is the reason why it is not everybody who is speaking that is a prophet.
Lakini nikisema Mungu anasema, ndiyo sababu sio kila mtu anayesema ni nabii.
When a prophet speaks, even if it is 20 years, what he says, it will come to pass.
Nabii anaposema, hata kama ni miaka 20, alichokisema lazima kitimie.
Amen.
Amen.
There is one particular gift
Kuna karama moja pekee ambayo nataka nitambulishe kwako kesho.
which I want to introduce to you. It is called, okay, there are two of them.
Inaitwa, ziko mbili.
One called word of knowledge.
Moja ni neno la maarifa.
Word of knowledge give you information about somebody's past or what they are going through or who they are now.
Neno la maarifa linakupatia maarifa kuhusu mambo ya mtu yaliyopita au ambao wanapitia pale au ni wakina nani kwa wakati huo, unaelewa?
You understand? But there is another gift
Ila kuna kingine, karama nyingine inaitwa
called discerning of spirits.
ni kupambanua roho.
That is the gift of the prophet.
Hiyo ni karama ya manabii.
If you don't have this gift, you are not a prophet.
Kama hauna hiyo, bado wewe sio nabii.
This gift is the gift that sees into the heart of people.
Hii karama ndiyo karama ambayo inaona mpaka kwenye mioyo ya watu.
You are looking at someone, the person is smiling at you,
Ndio unamwangalia mtu, yule mtu anakuchekea kabisa, lakini moyoni wanasema usiniamshe, nimekula tayari,
but in their heart, they are saying, don't wake me up. I have eaten already. But it is not written on their face.
lakini haionekani usoni.
That gift is the gift that sees into the heart of people.
Hiyo karama ni ambayo inaona mpaka moyoni ya watu.
They are celebrating you physically, but in their heart, they are saying, this man does not respect.
Wanakushangilia ndio wakiwa katika mwili, lakini rohoni wanasema huyu mtu haheshimu, huyu mtu ni mdogo sana, mbona ni kijana mdogo sana, haheshimu mtu, ila wanakuchekea usoni.
He is too young. He is just a young man. He does not respect anybody. But they are laughing with you. That is what when Bible says, I will give you power to trample upon scorpions and serpents,
Biblia inasema nitawapatia nguvu ya kukanyaga kwenye nge na nyoka, nyoka na hao nge.
snakes and scorpions. Look at me.
Hebu niangalie kidogo.
A scorpion.
Unajua nge,
When you look at a scorpion,
ukimwangalia nge alivyo,
how many of you know what is called a scorpion?
wangapi tunamjua nge?
When you see a scorpion, you may think that they will use their mouth to bite you.
Unapomuona nge unaweza ukadhani watatumia ule mdomo wao kukung'ata,
The bite is in the back.
ila wanang'ata na mkia wao nyuma,
The bite is not here.
sio hapa mbele mdomoni na kukuona, uko nyuma kabisa kwenye mkia.
The bite is here. Do you know what it means?
Unajua inamaanisha nini?
Some of you, the Who are destroying you.
Baadhi yetu Watu ambao wanatuharibu.
You think it is your old lady in the village.
Unadhani bibi yako kule kijijini kabisa.
Some of you, your close friends are the ones who are your problems.
Wengine, marafiki yako wa karibu ndio ambao wanakuharibu wewe.
It is only the gift of discerning of spirit
Ni ile karama tu ya kupambanua ile roho inayoweza kukusaidia kuanza kukagua
that can help you to check this person that is smiling with me, is she with me or not with me?
huyu anayenichekea hapa, je, yuko na mimi au hayuko na mimi?
That is how most of you standing here,
Ndivyo wengine ambao tumesimama hapa,
your friends are the ones who are making you sleep sick.
rafiki yako ndiye anafanya mpaka unaumwa leo.
Your friends, me, look at me.
Niangalie tu.
I am not blind though.
Mimi sio kama mimi ni kipofu.
I can be smiling with you, but I know who you are.
Naweza kukuchekea wewe, lakini najua wewe ni nani.
May God give you this gift.
Mungu akupatie hiyo karama.
This gift, even if somebody is pretending, this gift will show you.
Unajua hii karama, hata kama mtu anajifanyisha, hii karama itakuonyesha.
Bishop,
Askofu,
I am praying that my God
ninamuomba Mungu kwamba Mungu wangu
will give us this gift
atatupatia wote hii karama katika wiki hii tunayoanza.
this week. Bishop, somebody can use a rope
Askofu, mtu anaweza akatumia kamba akaifunga miguu yako katika mti, na kila asubuhi anakupigia simu, unaendeleaje askofu?
and tie your leg to a tree. And every morning, the person will call you. How are you, Bishop? Oh, Bishop, we are praying for you.
Askofu, tunakuombea jamani, yaani tunakuombea sana.
Oh, Bishop, we are praying for you. But that same person is the one who has tied your leg
Lakini ni mtu huyo ndiye huyo amekufunga mguu wako kwenye mti.
to the tree. This week, any man that is fighting you and they are pretending, shout fire!
Lakini wiki hii mtu yeyote aliyekufunga wanajifanyisha, no!
Discerning of spirits.
Kupambanua roho
It is the gift that can see into darkness.
ni hiyo karama inayoweza kuona hadi kwenye giza.
It was a gift that Daniel had.
Ilikuwa ni karama ambayo alikuwa nayo Danieli.
It is the gift that you need
Ni karama ambayo unahitaji
before you marry.
kabla hujaoa.
See, word of knowledge can fool you.
Neno la hekima laweza kukudanganya.
And you are looking at the flesh.
Wewe unaangalia tu muonekano wa nje,
But discerning of spirit
lakini kupambanua roho
can never fool you.
hakuwezi kukudanganya kamwe.
I saw a vision.
Niliona maono.
In that vision,
Katika yale maono
I saw two bishops.
niliwaona maaskofu wawili.
And they were, come, son.
Tafadhali naomba nikutumie kama mfano.
They were facing, come, come.
Njoo kabisa hadi.
They were facing themselves.
Walikuwa wanaangaliana maaskofu wawili.
And they were talking.
Walikuwa wakiongea.
When they finished talking, one of the bishops
Walipomaliza kuongea, mmoja wale maaskofu
turned be like this.
akamgeuza mwenzake hivyo nyuma.
And his friend bounced down and was looking at the anus.
Rafiki yake akainama, akaanza kumchungulia kule chini.
The skirt was torn.
Nguo ilikuwa imetoboka.
Even he himself, the back is torn.
Hata yeye mwenyewe aliyevaa, yule alikuwa anamwangalia mwenzake na nguo imetoboka.
But he is busy looking at somebody's back.
Lakini yuko makini anamwangalia mwenzie nguo imetoboka pale kwenye makalio.
If you are a small boy, you don't understand this thing.
Kama wewe ni kijana mdogo huwezi kuelewa hii.
You understand?
Unanielewa?
He is busy looking at somebody's anus,
Anamwangalia mtu mwingine kwenye makalio pale.
looking for the person's sin
Anatafuta dhambi za mtu mwingine pale, azitumie kinyume naye.
to use against the person. And see, when the person turns like this, he stand.
Ila akimgeukia anacheka kabisa.
But when the person turns like this, he start to look.
Ila akimpa mgongo anatafuta, anaanza kumtafuta mambo yake.
Say, what is this?
Hii ni nini?
And God said to me, stop that man.
Mungu akaniambia, mzuie mtu huyo.
Some of you, the people who are spying on you
Baadhi yetu hapa, watu ambao wanayachunguza maisha yako
and telling your enemies your weaknesses,
na kuambia maadui zako udhaifu wako, ulipokuwa mdhaifu wanajua ni saa ngapi, na wewe hujui, wanafahamu kama wewe ni mdhaifu wakati gani, hujui ni kwa namna gani.
when you are weak, they know. You don't even know how they know.
When you are sick, they know.
Unapokuwa umeumwa, wanajua adui zako.
When money is coming, they can smell it.
Hela inapokuja, adui zako wanaanza kunusa.
You don't even know how they know.
Hata haujui wamejuaje.
But immediately money comes, you become sick.
Lakini hela inapokuja, unaanza kuumwa.
Immediately money comes, things begin to go wrong.
Hela inapokuja, mambo yanaanza kuharibika.
Somebody in your camp is spying on you.
Yuko mtu katika kambi yako anakugeuka.
Anybody who is spying on you, today, they go down.
Yeyote anayechunguza maisha yako leo wanashuka chini.
Discerning of spirit.
Kupambanua roho.
You can't hide.
Hauwezi kujificha.
So when I saw this vision, I got angry.
Nilipoyaona maono haya nilikasirika sana.
I was coming to teach you, but God said, deal with these people first.
Nilikuwa nakuja kufundisha. Mungu akasema shughulika na watu hawa kwanza.
Are you ready to pray for 5 minutes?
Uko tayari kuomba kwa dakika 5?
When I ask you to pray, you are going to pray that any demonic eye
Nikisema uombe, unakwenda kuomba kwamba jicho lolote la kipepo ambalo linaniangalia, ambalo lipo karibu na mimi, unapopiga makofi yako na unaomba, acha hayo macho yapofushwe.
that is watching you, that is close to you, as you clap your hands and you pray, let those eyes be destroyed. Clap your hands and pray that prayer.
Piga makofi yako na ufanye maombi hayo. Ikata tereboshakata.
Pray 5 minutes.
Dakika 5, omba kuhusu ile jicho la kipepo linakuangalia. Kantamaseketerebobosa.